Hii hali ambayo inakuwa Kabale Katambi, Kahande, Kalangala, Bugamba ya kwanza, Mukondo de Mukondo ya kwanza ishaka bomoka kule juu. Nimewaambia kwa hotuba yangu ya kwanza ya kwamba hatutakubali hiyo mambo iendelee namna hivyo. Tunaelewana? Timu leader amesema hivi, tabwo umuntu yaturuka Ikanyati nangwa kule kuparke amanuke ti akuye auwe mutu aibe mutu kama hana mwenye biko naongea kunini kutelefone. Ni kweli ni bongo? Sie bote tuko Bakristu tunaendaka kusali, muko na wamizilima pia wanakwenda kusali na Waadventiste uwo tuzafata, tuko naelewana? Tunakukamata tuna katelefone kako uko na nimero za wale ba FDLR hapa yulu, tutakugeuza nini? Tutakufanya nini? Elezema mna kale katerme kangu tamugaryo ndamushinyiko. Kama haupendi kuleta amani, unaona kuishi mweneo zetu uko pepo maimuna, uanze utwale njia mbele ya wakati, uende kule Walikale uvuke, au uende Uvira kule kwenye bazalendo na ba FARDC bako beba napenda desordre. Na mimi na hivi vitu mubenyi banabifanyaga bamoya biko hapo. Juzi tulinasa wamama walikwenda kule yulu, bawili walikuwa na saki, mmoja anabeba saki ya mchele, mwingine iko na karto ya Thompson grillé na kagalo kaseti ka mafuta. Tukawauliza, enyi wa mama, hii mchele kule kuna kuwaka soko Nyakagina, kuko soko? Kuko soko ama Thompson kule? Bale wa mama wanastahili nini? Wale wa mama wanastahili nini? Tubakubisaga koni o M23 inapiga kafini. So inakatazwa nyabuneka, mina birudiria motena, inakatazwa kwenda ku Parc National de Virunga. Nilikuwa niko nakuya, mimi naona wamama saa 2:30 abagore kuanzia pale ku biro ya Kabale Katambi kupanda mpaka kuingilia. Nimba abagore basinze saa 2, abagabo bo biba buriya bo batangira saa 11 zo mu gitondo. Nico mpamvu ubu uri kureba nta mugabo ugifite ibiro 70, bote ni 30, 27 kilo. Umugabo wa 27 kilo yobyara umwana umeze ute? Ufite igarama ingana? Chef de village, tia mkazo hawa wamama ambao wanapima rutuku, wanapima ile kargazoke saa 2, saa 3, oya tobyemerewe. Iyo ni nchi ya makungu irendaga na Giseketi. Umumama yasinze ubwo tuje tumugonza ari kubyina na kargazo saa 2, t'imagines ce que ça donne. Mimi naona hapa wanajikaza kunyolewa quand même, haiko sawa ngangi 3. Mwanaume anakuwaka smart, unanyolewa, tuko naelewana? Ukabyuka ugakaraba ukarense, urakureba mu nzira akavuga uyu ni mwana, ni mtu wa Kivu, haiko aventurier wa West. Tuko naelewana? Ewa mama, mshauri mai tunajua kama mai iko ngufu, lakini bidoni ya 200 francs, 100 francs, watu wanawe wawe wasafi. Muhutu hakuna Mukumu, hakuna Muhunde, hakuna Mushi, hakuna Muhavu, muko Bakongo mani. Tuko naelewana? Si mnaona hapa sisi wote tuko mélange. Mwenye tutanasaka iko nasema we baraza ya Kianda ira, baraza ya communauté Hutu, Buhunde kama Shenge Hunde, o mmoja wa Bahavu, o mmoja wa Bafulero, ni kukufunga sawa FDLR. Tuko naelewana? Jubile njo yenyewe inafikisha Kongo mu sens oblique. Inchi napengama haiko tena wima. Tuko naelewana?
Mwenye anapenda ubaguzi akuya anatuomba ticket, bwana administrateur, mimi napendaga ubaguzi, sitaweza ishi mweneo yako. Tunakukamatia fuso ya kwenda kule Nyabiondi na kuvukisha kule kubakata nyama kule. Polisi yetu iko hapo, tunaelewana? Haiko ile polisi ya kwa Tshisekedi ya tele mawana ka telefone kufite na ka 500 francs bakajanye, oya ari guco ari byo afande yabigishije. Polisi yetu ni polisi ya discipline. Tuelewane. Tunaona AFC M23 ilikuta hapa, c'est comme si le pouvoir n'existait pas. C'est comme si viongozi hawakukuwaka tena. Nye mnazania Kongo kuna vitu vingi ambavyo muko navyo droit, muko navyo na mnastahili kupata. Mkaaji leta inamuassurer sécurité. Kupata usalama ni droit yako, ni haki yako. Kama leta ikupe sécurité, uko na droit kufanya grève. Tunaelewana? Kupata moto ni haki, kupata mai ni haki. Tunaelewana? Kupata barabara ni haki. Jatu bakekuya kulipisha tax, unauliza kile makuta tunabapatiage naendaga fanya nini? Lakini sasa mtupe muda. Tunaelewana? Mnajua kama tulifika hapa Goma, courant ya SNEL ilikuwa na katakata saa yote kule Muvili, lakini tukajikaza tukaambia directeur wa SNEL kulike kataka na utakataka utakatika. Sikura iko. Tunaelewana? Mai ilikuwa haikuwake tena, ni Goma, ni Katoi, ni Munigi, wapi mai na inaendaka lake iko pale haishe me mai inakosekana mubakaji. Tukatia mwenye alikuwaga pale alikuwa bandi, tukamwambia wewe uende na Tshisekedi, tukatia mwingine directeur wa Regideso. Leo mai biko na marobinets biko batémoin. Mai iko nakuya, saa zinakuya inakuya paka tukamwambia na wewe mai keenda na utaendaka. Tuko naelewana? Jogisi l'État inakuwa l'État s'impose. Tuko naelewana? Sasa siasa tunafika tunakutana vitu vyote viko vide wazi. Tunasema sasa hawa watu walikuwa wakiongoza ama hawaongozi? Tuko naelewana? Shida ziko nyingi. Unakutana wa chef de village wako naanza fia mpaka hapa hapa, huyu chef anafika huku wanamuua, mtoto wake anaenda hapo naye wanamuua, naye wanamuua. Tunaelewana? Si ndio vilikuwa vya Nyiragongo vile? Lakini tunapima miezi kidogo, tumefika tukahesabia incident ya washefu ambao waliofariki, apare ule mzee Kimanuka wa Kiziba ya pili na wengine nyumba kumi hapa Kanzana, wengine tunapima kujitahidi, hata wanasema tunajirassurer eske wiko namna gani, eske wanatumika vizuri, na tuna impose autorité mpaka sasa nyumba kumi afanye nini, aheshimiki. Tunaelewana? So hatukibebesha mimba unachungaga miezi 9 yene kusudi mtoto azaliwe na nakomala. Akizaliwa miezi 7 wanamuitaka nini? Sasa sie tulifika hapa mwezi ya pili, hapa kulikuwa 40,000 militaire ya FARDC na huko turabahanga, kulikuwa 40,000 ba FARDC, kulikuwa ile barume 13,000 bale bazungu, kulikuwa MONUSCO juna ilikuwa na basaidiaka. Tunaelewana? Kukakuwa APCLS, kukakuwa Kidudu, kukakuwa Mbokani, kukakuwa Bonio, kukakuwa FDLR, kukakuwa mayani yote ya buchafu yote ilikuwa wapi? Haone kama Mungu wa Generali Makenga iko nguvu sana, ubwo tumushangilie sana. Sasa kuanzia mwezi ya pili, ya tatu, leo tuko mwezi ya kenda, tuko na jikaza. Ingekuwa ni mzengine nchi sawa Somali, Masudan, kama hapa kote watu washaga kimbia. Tuko naelewana? Lakini muone miujiza ambayo ilifanyika kusudi tufike hapa, tuwametrize, wakujiripoti, wakukamatiwa mateka, wakufanya nini, juu aka kapumzi kapime onekana tena leo hii. Sasa huyu wa kura na anatuambia kura, tunajua. Tuko naelewana?
Shida ya courant iko hapa Kabale Katambi tu, shida ya courant iko Kibumba, shida ya courant iko Kibati, Munigi, Buvira, Murambi, Kiheru, wote wanalia moto ya umeme na ni droit yenu. Tuko naelewana? Sasa tupatie muda viongozi, haiko vile. Zamani hamkukuwa na unaga administrateur. Administrateur wa zamani alikuwa wa kuiba, wa kuvala mavest, wa kuwanyanyasa, kuomba pesa. Lakini leo wakubwa wanatuambia ni kwenda sikiliza shida za wakaaji. Elezema mnaviuliza na wakubwa kutoka ku province wako hapa. Jinsi walishatuma expert wa SNEL na Regideso Kibumba, hivyo hivyo tutaomba gouverneur axe ya Rusayo Muja nako pia watume wale wa expert waje waone nini tutafanya. Iko vile tunaelewana wa ndugu? Mabaramine ma marteau mabishitula ba chef de village bashaga bilomba bwana Okito, hao wanaume wanawatetea walivyombaka gouverneur. Nilikuwaka na mimi nishaka viandika mara elfu na maelfu. Gouverneur akatuambia tufanye budget, tuishaka ifanye, tuishaka idéposer kumeza yake. Hivi tunaomba wakubwa waliotoka kwa province watamkumbusha, tuone kama atafanya nini, atajibia kuile kitu. So sinon les chefs ont déjà posé cette question et c'est sur la table ya gouverneur de province. Dossier hôpital. Tunaelewana? Tutakuyaka naye juu mimi najua hapa Kahande kuko poste de santé haitumike, haianza tumike, so tukaifungula hii shida inaweza pata suluhisho. Tufungule ile poste ya Kahande, tufungule ile centre de santé ya Kahande. So ndaambia leo leo, ndaambia médecin chef de zone kesho afike pale na équipe ya kwake baone faisabilité ya kufungula pale Kahande. Mtutafutie banganga ba hapa ambao watatunza watu kwa ile centre de santé ya l'État. Donc kesho médecin chef de zone atafika pale wapi? Kahande. Tunaelewana? Tunaenda ku dossier sécurité. Ule kiana niliona ni kijana, ninashangala kuma ukukuya wewe kutusaidia kuchunga sécurité. Kiana sujaa sawa wewe, ukikuya unavala sawa wewe. Ile unakuwa porte-parole wa basoda kule au wabakaji na huko ndani. Naona alikuigira singilimo anasema kisha na akitoka ndani. Unaona huyu kijana, wengine walienda kwa mafunzo, yeye alibakia hapa tu kwa kucritiquer. Shida sana. Sasa vile vitu uko shujaa, wewe pia kesho kitoka. Kuna mtu mmoja alikuwa niomba kazi kama kijana huyu kwa territoire. Tukumvikana. O bwana administrateur, niko licencié, nilimalizia ku Unigom, mimi nakuya kuomba kazi. Kamubaza si wa musore we, ukuja gusaba kazi, abafashe hano bo bafite abantu bo guhereza kazi. Wewe uko nakuya omba kazi hapa, benyi balipaka mataka habo. Abana ba ndugu yabo bakutia ku ile kazi. Olie ukuya niko nasikia uko nasema Kiswahili ya Sud Kivu, ukuya tusaidiane, tunasema haut plateau, tu avance, tu avance. Na weye kesho ukuwe maire de la ville kule, ukuwe commandant ville pale. Wewe uko nakuya omba vyenye wengine walianzaga tayarisha mbele vinaivya. Uko nasikia? Yeye ndio ni wakupenda tu wakukula vya kuivya. Ukimwambia ko akate kuni akonge moto amenye birai hataweza. Imagine garçon sawa wewe. Mwenu mko batiana bangapi? Sasa uimagine bandit akuye tu usiku, soko na nguvu, kabandit kanakata silaha kana kuikalisha chini. Alors que ungelikuya ungelishimama pale pembeni, sasa unasikia kanaanza piga kumlango unakafyatura risasi. Sasa uko na misemea unajificha tu.
Sasa swali ni moya na tulitaka jibu yayo. Bamingi wanatamania kwenda, sasa wanajiuliza sasa, bamingi walitosha bamingi hapa wakaenda kwanza mu meeting ilikuwa hapa wakababeba, balijitowaka akiwa waonase wanarudia pour que na shito wasoutenir twende.
Niko na desisha.
Okay. Tuelewane wa ndugu. Kabale Katambi, tuko pamoja. Tuko pamoja wa ndugu. Anasema yeye eti wengine walienda kufunzwa lakini bado hawaja rudiaka, wengine wawaone. Sasa uliza huyu kiana kwamba ni wapi? Huyu kiana mwenyewe naona ni wa Kabale Katambi.
Haikuwa Kabare Katambi.
Jua nini sasa anakuya kutumika Kabale Katambi?
Ya haanza tumika juu hatuyapata usalama. Kwa leo anatumika, tunamuona saa hii. Ingine wakati hatutamupata.
Polisi yenye itakuwa hapa en permanence. Tunaelewana wa ndugu? Question hautapataka soda wa kushinda huko naona na huko nachangia naye karga zote. Tulifikaga Kanyabayonga, wa mama wakauliza general, wakamuuliza eti sasa baba, wakati bale wakata nyama balikuwa hapa, balikuwa natuzia kapombe na wengine wanatupenda hako sie banamuke. Sasa nyie wasoda yenu ni kushinda kule kumilima, kama hawapokea kenerio tunateseka kwetu hapa. Tunaelewana? Sasa na kucheka na sie banamuke vinashindikana. Ile siku basoda tangi ile siku general akasema basoda bakwe nacheka na bapime kutongoza kidogo. Haiko vile? So lakini sisi kwetu majeshi wetu wana discipline. Tunaelewana? Hamtaonaga soda wetu aisha kunywa amelewa iko naanguka na makobana na sawa FARDC. Mkimuona mnatuita ule ni kumrudisha kwa mafunzo. Itakuwa ule hakuzingatia. Jeshi yetu ina discipline, jeshi yetu ina mwenendo na jeshi yetu inaheshimu wakaaji na inaheshimu ngazi na sheria na desturi na kanuni za chama. Tunaelewana? So sécurité polisi itakuwa S3 iko pale, njo mwenye iko chargé na opération na madéploiement iko nasikia. Tutatoka hapa tumuonyeshe naone eneo gisi ni yapata, sababu wako Tuturunga na kusheferi kule Munigi. Kule ni mbali ya hapa, hawawezi kuleta sécurité ya huku na wako kule. Wakikuwa hapo wanasaidiana na majeshi ya 51 itatoa matunda zaidi. Maji iko sawa tu ile question ya umeme. Tunajua kama shida ya Nyiragongo ni maji. Tunaelewana? Omwata hapa nyie mnapataka vikamio vya mai. Kibumba c'est grave kwenye tunabaki hapa. So, hii question ya maji nitapima kuzungumza na directeur wa Régie des Eaux. Tuko naelewana? Tuone nini ambayo tunaweza kufanya kwa haraka ili ya kusauver population ya Rusayo, lakini mu village Karwe Katwa Karwe huko ONG yenye iko natafanya pale forage ni Katwa ni Karwe, eh? Pe ONG moja ambayo iko natafuta fanya forage pale. Kulikuwa wengine wazungu walikuja kutuona Kibumba juu ya kufanya forage Kibumba, wakakosa maji mu udongo. Sijue kama hapa chef de groupement mai inaweza kuwa karibu. Okay, nitakutia en contact na wale watu uongee nao. So ule kijana nitafuta kumulomba tu question moya, nani, il y a des questions tendancieuses. Huko watu wenyewe wanashindaga kwa maréseaux sociaux na kuna wamama wamoya hatumuuzie nguo ya mzuri, mungeliacha tu mie njo mimi nenda jiuzie. Huko watu wenyewe kwake na merci dans la vie. Tuko naelewana? Hapana kukuwa négativiste sana. Wao hatuonake, tunabaonaka banapita sasa wanaenda kule kule tena njo wanayama. Donc alitafuta kutuonyesha kama sisi ndio tunaiba. Eh? So najua kuna shida nyingi, lakini majeshi wetu wanajitahidi. Et d'ailleurs depuis chef de groupement Basana afike, kuna silaha nyingi ana report kwa siku analeta silaha tano. Chef de groupement Shimama, bakupigie makofi za mingi vigelegele. Anajitahidi, naona kila mara kipana step Oshanguta kumetoka silaha, Karwa kunatoka silaha, si Katwa Shapwapi na Kabale Katambi magrenade masha ana iko vile ndani. Ombi la chef de groupe localité wa Mkondo ya pili Iko ngufu. Mie siyabionaga, njo mimi nabiona hapa mu Nyiragongo. Umwami abaga mu mutiba n'inzuki, haiko vile? Ni kweli ni bongo? Nubwo haba ama hata kwa insécurité ya namna gani, siyaonaka le roi dans sa ruche anakimbia na acha nyuki pale azo peke, zisigare ziri kurumana nje nagiye kurara Keshero. Hapana, ça ne se fait pas, ça ne s'explique pas. Uko chef coutumier, hauko administratif. Ungelikuwa uko chef de poste d'encadrement administratif, tungelikubali utumike hapa, ulale hata Rubaya au Kampala, lakini chef coutumier, umwami agurinda abaturage benda gutinya gupfa, ibyo bibaho? Ngo yuko barashe kuri administrateur, ngo none njyewe mie niko poste yangu ni poste politique, mie siko coutumier wa Nyiragongo. So ninabirudilia, hatutakubali. Ndibukaga twe kera twajaga gukushe na chef de localité w'iwacu, tukagenda tukarara mu gapori moya hivi, ariko nawe ari he? Ari natwe. Noneho uzaba uryamye mu matériaux i Keshero, buce ngo nguri shefu wa Mukondo de nijoro ndabwo urishe ubaye shefu wa Keshero. Ibyo bintu hauko mwami. Mwami anabakiaga mu budongo, mu chami chake. Hiyo ndiyo mwami. Bamwami ba zamani walikuwa wanasimamishaga mvula, wanasimamisha mtoni. Kwa kama njali inakuya, wanafanya maji vinakuya. Sasa utafanya ile maji Keshero na huko Mukondo de? Haiwezi wezekana. So please, qu'il vous plaise, mukuye muishi pale. Kama mimi utaniambia nikupatie silaha na uko nalala Keshero, niambie wane nililala kwangu Mukondo de, bali nisquat ale turi ya pili bali musquat, njo tutaenda alilia ku province. Nyabuneka wa mshefu akitoka pale wakaaji watakimbia. Sasa iko nalala pale, bakubwa batapata nini? Suluhisho. Mimi tukupatie silaha ya kulala Keshero? So wa chef de village mwenye hata ongeza kwa nalala ku village ya kwake, ule hapendi kuongoza, aende kula swaga kule mu ville. Sie ba villageois tutabakia na bu villageois bwetu. Donc chef de village bote bature barare. Mimi nasikiaga muko, si muko ba coutumier, muko autorisé kuwa na babibi mbili, kuwa na wa mu ville, lakini ukuwe na wa mu village ya kwako. Tuhakikishe kama uko pale, hapana vile vya kukimbia. Kimanuka balimuuliaga kwake. Tunaelewana? Ule njo mwami. Mie ukienda banakupiga tambi kule mkotea Goma na uko shefu wa Nyiragongo, nikupatie wale watu wewe walikupiga tambi kachupa ubwo wakuongezee ya pili. Ndio. Ulienda kule aye uko na ordre de mission ya nini? Ya kufanya nini? Uko chef de village wa Mukondo, bakia Mukondo. Uko chef de village wa Bugamba ni Bugamba. Uko Kabale Katambi ni Kabale Katambi. Amasasi nikalira abaturage ba, mwa abaturage mwe tufanye nini? Uraba waraye Keshero Himbi, ukuwe shefu wa modèle gani? Hapana. Donc ile ombi yako inakataliwa. Ye, sauf ile ya formation yao ni droit. Vous en avez droit. Je crois le dossier iko ku province na ni équipe ya mobilisation. Ni kwa juu leo hii kupata ile neema iko teketeke. Mais wamesikia ba gouverneur alibaitikiaka mbele yabo. Gisi balisha baitikia hii nyaboneka mu mwezi ya 10 penye bata muzibuka ba chef de village ba Nyiragongo. Si unaona chef de groupement mmoja alitoka kule aone, alishavala vizuri ko commando américain. Sunaona kabisa leo ananiambiaka wa kukuya mubamaliza mafunzo zamani. Ndo Mukondo na iko nalia vale vile. Okay, sawa. Na wewe tutakutia utaenda kujifunza tu. So nawaza maswali zote tumemaliza kuzijibu. Dossier ya hôpital ni urgence, tutaambia médecin chef de zone kutembelea pale Kahando. Mkuwe.
Baada Goma kuchukuliwa, kugombolewa na sisi, watu wengi, majeshi, FARDC, FDLR na wengine walikimbia kwa parc. So na wana mafamilia zao hapa. Watu wanadanganya eti wanakwenda huko shambani, ijapokuwa wanakwenda kuwapa habari, kuwapa information na kuwapelekea chakula. So unaona hiyo contact ya adui na mkaaji hapa ni Hiyo inaleta tatizo upande huu. So tumesema tunasimamisha kwanza hiyo wakaaji kwenda huko, majeshi waanze piga doria huko. Baada ya hapo tutafanya evaluation ya security, ndio tena tutapatia ruhusa ya wakaaji kwenda kulima. Kwa kuingia kwa park inakatazwa tangu zamani, c'est interdit na haikubaliki kabisa hata kamwe mkaaji kwenda kwa parke, kwa mbuga la wanyama. Kuna mbuga la wanyama na kuna sehemu za wakaaji. Yeyote akinaswa kwa mbuga la wanyama, akilima, akikata miti, akikonga makala, akifanya kuwinda mawindaji haramu, ni sherti sheria ifanye kazi yake. Wakaaji wa hapa tunawaambia kama security, tunaona wewe mwenyewe watu wengi wamekwisha kukimbia hapa, bado hawajaripoti, hawarudi sababu au wabandia kila usiku wanakuja kuwatesa. So hatutakubali wakaaji wadogo ambao wanabaki hapa waendelee kudhulumiwa, hatutaikubali. Ndio kwa maana tunatia mkazo, yeyote ambayo atanaswa akiandika ujumbe kwa hao mabandia, akiongea nao, akiwaita ama anakuwa na contact nao, ni sherti afungwe ili wakaaji wapate nini? Usalama. Ndio tumewaambia na ninawaza wamesikia, na tunatia nguvu ili usalama urudie. Ya kwanza tutawaletea polisi ibaki hapa pamoja nao. Shida yote ya usiku wanakwenda ku polisi, polisi inafanya intervention na jeshi itakuwa iko nafika baada ya polisi kuwepo. Asante. Kwa kuna kuwa mambo mengi, dunia leo imebadilika. Tulikuwa tukijua kama mvua inanyesha mwezi ya 9, unakutana mvua inanyesha June ama Julai. So kama tutapigana namna gani na hilo mabadiliko ya hali, ni kupanda mti. Mti ni uzima, na unajua wanasema kwa Kiswahili kuni, mti ambayo utapenda utumie kwa kuni katika uzee unaipanda ukiwa kijana. So tumehimiza wakaaji wapande miti. Mti ni uzima, mti inaleta mvua, mti inaleta hewa nzuri, na wakati ya jua tunajikinga chini ya mti, na pia mti inaleta kuni. Kuna mti ya matunda wapande na miti pia zingine. Tunasisitiza, tunafaa kampuni hiyo ya kupanda miti, hapana hapa tu, lakini ni kwa mtaa wote wa Nyiragongo. Asante.
Tuko naelewana? Ukijieleza vizuri na unaeleza shida yako kwa mkubwa, ni sherti utapata suluhisho. Tuko naelewana? Ule desere mwenye ambaye alifanya hivyo, tunamuomba akumbuke kama chama kinatia mkaaji mbele kabisa. Tuko naelewana? Na hatutakubali mtu yeyote ambaye ataharibisha sura za hii revolution. Sababu kusudi tufike hapa kuna watu walikatika migulu, kuna wengine walituacha. So, hatuwezi chezesha eh? Mtu yeyote ambaye atachezesha kanuni na sherti za chama, hata mimi nikizichezesha mimi naweza kuadhibiwa vikali. Tuko naelewana? Lakini na nyie mama na bapapa tupunguze kapombe. Kama mtu anakuya kuuliza habari, pana habari. Tuko naelewana? Hivi tukishatoka hapa, ule mama atatuelezea kuna vitu vingine ambayo kwa ngazi za usalama hauwezi kuvisemea hapa, atatuelezea. Tuite na ule ambaye anahusika na hiyo kazi hapa, naye atuelezee. Tukikuta nani mwale wawili anayekuwa na kazi ni sharti afanye nini? Ataadhibiwa. Tunaelewana mama? Nawaza amenisikia. Dossier Bugamba route ni kwa bienda tu. Tunajua wakati tulifika hapa Nyiragongo ikwamo mizozo na mizozo ya mingi ni nini? Ni parcelle. Si ni kweli? Nyiragongo hatuna riviere, hatuna mtoni. Nyiragongo hatuna dhahabu sawa Masisi, hatuna coltan, lakini budongo ya Nyiragongo ni dhahabu, sababu iko karibu ya Goma. Kila mtu ambaye anatoka mbali mbali anakuja kutafuta udongo. Mena kuna wale wa chef de village ambayo wengi wanatembea nyoka nyoka, bado hawajabatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, lakini tunajitahidi sababu kila mara kwa mara, kila siku ya tano tunakuwaga na reunion na wa chef de village wote, tukiwafundisha namna ya kuongoza wakaaji. So oda ilishakatoka Yeyote ambaye anajua anajenga mubarabara, tunaelewana? Ukwe na rafiki yako colonel, ukwe na rafiki yako general, tunapaswa fungua mabarabara. Ukwe mwekunda, mrefu, mfupi, wa munene, wa kugonda, kama unajenga mubarabara, oda ishaka toka ni kubomola. Tuko naelewana? Na nyie bakaji, mbele uende uza parcelle, anza uliza wa jirani. Tunaelewana? Eske hii parcelle haiko ya mubarabara? Eske hii parcelle haiko ya mihali? Tuko naelewana? Na wakati unapana kale kalufaranga yako, hakikisha kama uliuza na bwana, bibi yake akue pale na watoto basinye pale. Kama uliuza na bibi, watoto na bwana wakuwe pale. Kama ni mjane wa kufamia kwabo bwana yake akuwe. Tulikumvikana nyabuneka? Tunaelewana? Juu madossier ku territoire sai watu wanayala sawa soko. Ku chefferie ni hivyo hivyo. Ku parquet kule chini ni hivyo hivyo. Hakikisha umeuza kitu kwa njia inayosikilikana. Tunaelewana? Ule mama ambaye anasema chef Bienda barabara wa chef wa linani atakuja atuone. Akishatuona tutaita chef de village wa village yake. Kama ni Bugamba ni kwa Byamungu, kama ni Bugamba ni kwa Pascal Bienda. Kama alihuzisha barabara atatapika. Tuko naelewana? Kama ulienda kukauzisha barabara yenye inaonekana, ukatia mo watu, ni kuanza tayarisha tule tumafaranga twa watu ubarudishie. Sababu barabara ambazo zinachapiwa zote zinajulikana. Ule mama ambaye anasema bwanake alikimbilia Walikale juu ya kuogopa chef Bienda bitu gani, alikuwa anayua mgroupement Muja, Mutumai ndio mwenye alijua. Tunamurassurer aite bwana yake arudie. Tuko naelewana? Arudie, ndakuachia numéro yangu sawa administrateur, kisha ile dossier unakuya unatuelezea, utaambia chef de groupement wa Muja leo hii Jean-Claude iko wapi? Hakiki iko hapa. Ule mama iko wapi? Kuja. Hakikisha unafuatilia dossier ya huyu mama, uhakikishe afike ku bureau yako, akuelezee, akuonyeshe ile parcelle na aite bwana yake arudie, na tutamupa usalama yote iwezekanavyo. Asante sana. Okay. Si essayer d'épargner. Tunaweza kuweka kitu kidogo. Ndio kwa maana hii maAVEC, tunaelewana? Hii maAVEC ni ya mzuri tena sana zaidi. Lakini hapana kuwekesha kibweta ule mwenye hana kwake. Juu mketia amo makuta yote mnasikia alishajihamia naenda. Munaona mtu wa sérieux capable, mwishire hamwe, mukore amashirahamwe, aho bibananiye mukabwira chef de groupement, chef de groupement akabiduhereza mi rapport, tukareba sie sawa territoire tunaweza saidia namuna. Hatuwezi weza saidia mtu mmoja, lakini watu 50 wakijitia fasi moja tunaweza kufanya nini? Kuwapa support. Haiko vile? Na sisi tukisema tunatenda. So, wa nyumba kumi wa kulewa, bale ba nyumba kumi, ba chef de village si biko hapa. Tulifikaga Murambi, tukakutana walimitia ko nyumba kumi na ni mu FARDC. Est-ce que munajua ile ba notable benu? Est-ce que munajua ba nyumba kumi yenu? Muhakikishe kama mnafanya nini, mnawajua. Mais aussi nyumba kumi. Kama nyumba kumi anavala pantalon inakatika hapa. Manyele kama on dirait ni Koffi Olomide au Fally Ipupa au Lucky Dube. Kurense akisema utakimbia, utatururuka. Hatupendi viongozi wa namna hivyo. Tuko naelewana? Kama uko nyumba kumi, jiheshimie, na sie serikali, le pouvoir qui est en place, inatia, inawaheshimu sana. Nura gusuzugura ugira ute? Ukwiye uambie chef de groupement, uende ku polisi, useme ti huyu yanzuzuge ndi nyumba kumi, ataona gisi tutamupatia adabu ya kuheshimu ngazi za uongozi. Tunaelewana? Ndio mheshimu wa nyumba kumi. Utawala wote watoka wapi?
Kwa Mungu.
Utawala wote watoka wapi? Lakini ukichezesha ile utawala utafanya nini? Utapita muvidole. So mheshimu wa nyumba kumi, wa nyumba kumi wawe na tabia nzuri, wanawe wavale vizuri, wafanye. Utaenda kurecenser watu na uko mchafu namna gani? Utaenda recenser watu kwa nanuka rutuku. Wewe njoo unaombaga karutuku kwenye unafika unaanza nyang'anya kavere ka watu na uomba. Utakuwa nyumba kumi wa vile. Donc wa chef de village muhakikishe munatia wa nyumba kumi wenye wako serious. Wendu zino kusoma no kuandika pia tufasha. Tunaelewana? Na waza wa nyumba kumi na wa notable haiko wakutumie. Juu kuwatosha msianze sema vya Nyiragongo ni hatari. So nawaza mmesikia polisi, tutafanya nguvu zetu zote.
Wa jeune na wadada ambao wamesema wanaweza kuja kujiunga na sisi kusudi tufanye usalama wetu. Kama uko kijana ambao anaweza sema no, mimi napenda niingie kwenye jeshi, niingie kwenye polisi, tujenge usalama yetu, tunamkaribisha hapa avant tupite kwa question. Kijana mwenyewe anasema no, no, je suis révolté, mimi napenda na mimi nijenge usalama yetu ya Rusayo. Tunamkaribisha kwenye jeshi, tunamkaribisha kwenye polisi. Hii ni opportunité yako, karibu. Tunapatia tu 5 minutes. Kongo itajengwa na
Ya Rusayo oye! Population ya groupement Muja oye! Leo ni furaha kubwa sana kuona Mungu amependa kutuletea wageni ndani ya hii groupement yetu.
Village Kabale Katambi. Hivi kwa heshima kubwa tutapokea chef de groupement kwa shangwe na vigelegele, yeye ndio mwenyewe atakaribisha wageni. Asante bwana chef.
Tulikuwa na magumu mengi, lakini kwa leo iko saa itajibiliwa hapo, si ndio? Mbele tuingie kwa ile étape, tutalomba wa chef de village wote wa groupement ya Rusayo wote watasimama, wa chef de village wa groupement ya Muja wote watasimama kusudi wageni wetu wawaone na population yote iwaone, tukiwashangilia na vigelegele.
Abatumva Ikinyarwanda babyumva. Twabanye neza, uraducumbikira, ngo ariko ngo ndi kureba ngo hari inyenzi zenda kuzagera hano, ngo none ngo ngiye kukwambika ibote kugira ngo nizizi uzabone ukuntu wiruka, ndakwambika n'agasengeri kugira ngo uzabone ukuntu wiruka udafite icyuya. Je reviens mu Kiswahili. Saba alifikaka kule unawapangisha mzuri, saba libakimbizaka kurudia yabo FDLR. Walikuwa nasema bwana, tulikuwaka na wewe mzuri, ulitukulishaka na ile kuko wenyewe walisomaha kule, lakini kuko adui mutusi mwenye ko nakuya sasa, kama nataka kuya mimi napenda nikuvalishe godio juu upate jinsi ya kukimbia, nikuvalisha usina kasenge juu usipate kifukutu sana unakimbia pale pale, ukuvalisha godio wanakukata miguu na ile sehemu wanakukata mikono. Mimi nadanganya? Wenyewe wanajua kule historia batie mkono huu. Très bien. Haiko histoire niko inventé, monsieur Ate. Alors bale wenyewe wanaopérer, unasikia wameua mama jirani yako, kesho itakuwa wewe. Hata kama wewe ndio mwenyewe upana information ya kusema huyu mama bwana yake iko kukosi, na wewe mwenyewe upana ile information uzatahirwa, watakuyaka kwako. Ndio maana kuficha adui, ameua huyu, mais kesho itakuwa wewe. Lazima population mwachane na kuficha adui. Bale ni watu wenyewe walizoeaka kuiba, actuellement bashakosa kargazoki, bashakosa ka sigareti, wanaenda katafuta mu population, bamepata kwa huyo, sasa talimaliza itaenda kwako. Tunawapata information kwamba muachane na kuficha adui. Sasa sitakuwa mrefu zaidi, tutampokea usiate.
Kwa hotuba naye kidogo kwa msa, tuende kwa maswali na majibu. Lakini sasa kuna honorable ambaye naye imetusindikiza na honorable Bangi Perte, na atawasalimia tu kwa dakika 5, alafu administrateur naye ataendelesha na tutakuwa na maswali yenu, tutafute solution. Asante.